Demokrasia yetu imepanuka mipaka. Sasa mumeona demokrasia ya Kenya haitoshi, mnatoa tabia chafu hapa, mnapeleka nchi jirani. Kama ulikuwa unaenda kufanya biashara na uje ushikwe na wale watu ya Tanzania, Uganda, waziri wetu ambaye wa mambo ya kigeni atahusika, yule balozi wetu yuko Tanzania atahusika. Lakini wewe ukianza kwenda kufanya tabia chafu, sasa unasema demokrasia haijatosha Kenya. Wewe si wakili, hatunaenda kuwakilisha ule mpinzani ameshikwa. Wewe si sasa, sijui wewe upigagi kura kule Tanzania. Sasa sijui tabia gani hii kiherehere inawapeleka kule Tanzania, alafu mnasema East African Community tulete utangamano. Utangamano saa zile watu wanasema kwenyu mumeharibu, alafu mkuje muharibu nchi yetu. Hata sisi hatuwezi kubali watu ya nchi nyingine wakuje walete madhara na kutupiganisha hapa. Kwa hivyo tunauliza Wakenya wale wanataka kwenda kuwakilisha, na hata kama wewe ni wakili, itakuwa labda wewe ni wakili wa hali ya juu sana. Kama ingekuwa unaenda kumwakilisha pale katika ile mahakama kuu ya East Africa tungeelewa, lakini wewe unataka kusema hakuna mawakili Tanzania ambaye wangeweza kuwakilisha watu yao vilivyo, ndio uweze kwenda kufanya. Tutaomba wale wanakimbia kimbia wawache hiyo tabia. Saa hii tunasikia ndugu yetu mmoja hajaonekana, tunamtakia kila la heri, apatikane, aregeshwe, aungane na familia yake, arudi, lakini tumkataze pia awache kiherehere. Kiherehere yake aweke katika mipaka yetu ya Kenya, awache kuanza kusambaza tabia chafu ambazo zinaenda kule. Hapa tumeona mpaka watu wamekuja Nakuru hapa. Malala alikuja, sasa ametoka Western, ameleta kiherehere yake hapa Nakuru kuja kutuletea mambo ya watoto ya shule. Na tunamwambia hatuna problem na mambo ya drama yako, lakini drama ibaki pale penye mnafanyia drama. Wacha kwanza kuleta drama katika mji wetu wa Nakuru. Tulisikia huyu kijana mwingine ni kijana shupavu ambaye anawakilisha youth, alikuwa hapa na hiyo kuja kuincite watu, akaenda akashikiwa Meru. Tunakuambia hivi, we kijana ambaye we ni mbunge, kuwa mfano mzuri, lete maadili, principles, policies, badilisha sheria ile itasaidia vijana kama wewe, kwa sababu wewe unajua ile ina affect vijana kwa kindani. Wacha kwenda ukizunguka kuincite alafu hakuna kitu unaleta. Wewe unaishi kwa TikTok, wewe unaishi kusema kupiga, ukitoka bafu na taweli yako, nani anataka kujua umetoka bafu? Inasaidia nini kijana wa kawaida ukiweka ati umetoka bafu, sasa unapiga picha kuiweka kwa TikTok? Haikusaidii. Leta mjadala ambayo itasaidia. Kwa mfano, vijana wetu 30% inaenda kwa vijana, akina mama na walemavu. Njoo tuungane na wewe kwa ile msaada nilipeleka ya kusema ya kwamba kuna vitu inawakwaza, kwa hivyo ziondolewe, ndio hiyo asilimia iweze kufikia kijana, mama na wale walemavu. Lakini hii mambo ya watu kwenda kutoa tabia mbaya kwao, unatoka all the way, wewe ni mbunge kule, hata mimi siwezi kukaa nikuangalie wewe utoke kwako, si incite watu yako huko, lakini nikuache tena ati ukuje hapa. Tutakuwa sasa tunafungua area na kuweka masikio. Hatutakubali watu watoke kwingine wakuje wa incite. You have your constituency, go and incite your people huko. Sisi hatutaki vita, hatutaki incitement, tunataka kwenda kufanya. Ya mwisho, nimeelekezewa ya kwamba tulipokuwa hapa tunatoa hii habari ya kwamba kuna jambo ambalo limetokea, na nakumbuka hivi majuzi tukiwa kwenye TV ambayo watu walikuwa wamekuja kutuhoji katika Citizen, ya kwamba kuna tumepoteza mzee mmoja hapa Pakawa, hapo upande ya pipeline, kwa genge ambaye jana ya watu watatu walienda kwanza wakafunga mahali kwa duka, wakatoa bunduki, wakapora kila mtu alikuwa, walifunga milango, wakapora kila mtu ambaye alikuwa pale. Na baada hiyo wasitosheke, wakapora masimu, wakasafirisha pesa za M-Pesa na kila kitu, wakatoka wakaenda duka ya pili, wakakuta mzee ambaye alikuwa hajajitayarisha na bibi yake, wakampiga risasi na kuua yule mzee na kupiga bibi yake risasi. Tunaomba vitengo vya usalama ya kwamba sasa imefika mpaka kubeba bunduki. Nitauliza County Commissioner na County Commander of Police pamoja na OCPD Pale ambayo ilifanyika tunajua pakawa ni Gilgil, lakini ni karibu sana na upande wetu. Tutauliza OCPD wa Nakuru mshikane na your counterpart wa Gilgil sub county. Ikiwa wa vijana wetu wamefikia hiyo kiwango ya kubeba bunduki sasa, then sasa tunaona sasa utovu ilikuwa visu imepungua, mambo ya uhalifu ikatulia, lakini sasa wale watoto walikimbilia maeneo haya wameenda kujificha katika ile maeneo. Tunaomba bwana the responsible person kwa mambo ya security, tafadhali hatua ya haraka ichukuliwe, kama vile tu Wakenya walituambia vile wale walimuua ndugu yetu Bwana Were, haraka ikafika baada ya wiki 2 wale walihusika walikuwa wamewekwa ndani. Tutauliza wale wamehusika kwa mauaji ya huyu mzee na uporaji na kubeba bunduki wachukuliwe hatua na washikwe haraka iwezekanavyo, so that we can be able to bring some peace pale upande wa pipeline. Mnikubalie ni mpishe chairman wa IDP aweze kusema jambo. Karibu bwana chairman.
Kwa majina ni Moses Mbugua, mwenyekiti wa waathiriwa wa ndani kwa ndani kutoka pale Pipeline IDP Camp, inajulikana vizuri kama New Canaan. Sisi ni waathiriwa wa 2007 ambao walifurushwa kutoka maeneo mbalimbali, tukaenda pale Pipeline baada ya kutoka Showground. Tukiwa pale Pipeline, nataka kusema kwa ufupi, kuna the former deputy president alitutembelea na akatuahidi ya kwamba kuna mashamba ilinunuliwa na serikali ya Kibaki. Akasema ya kwamba hayo mashamba akiingia kwa serikali baada ya miezi 3 hayo mashamba yatakuwa yamegawiwa. So yeye amekaa hapo kwa serikali miaka 2 na sasa serikali iko na mipango ya kutugawia. Tunaposikia anatukumbusha mambo ya 2007 ambapo watu wetu waliaga, familia nyingi zikadhoofika na wakapoteza watu wao. Tungeomba tu awache hizo siasa na he deserves an apology. Atuombe msamaha, ni kwa sababu anabambua kinonda ambako kilikuwa kinapona. So tunaomba tu awache hayo mambo na serikali iendelee na ile mipango ilikuwa nayo ya kuresettle IDP kupitia the Ministry of Lands. Tunaomba serikali iharakishe ili watu hawa warudi kwa makao yao. Tunataka kusema mtu anaposema ati 2007 ilikuwa kama Christmas party na tunajua ni watu 1300 waliaga, that is shocking na inatupea mshangao, na hatuwezi taka Mkenya mwingine ambaye anaishi kwa amani maisha yake yadhoofike ama aage ama uawe ni kwa sababu ya vita. Tunasema he deserves kuomba waathiriwa msamaha, ni kwa sababu sisi tunataka kuendelea na maisha na tuwe na Kenya moja na Wakenya ambao wanapendana.